Mambo vipi jamani? Karibu tena Jifunze Graphics YouTube channel. Leo tutatengeneza poster nyingine hii hapa. Hii poster ina vitu tofauti tofauti. Kuna picha hii hapa ya uwanja, kuna picha ya maji, picha ya chupa ya Sprite, kuna TV na hii background pamoja na huyu bwana. So jambo la kwanza kabisa tunafungua new document. So utaenda kwenye file, new. Hii ni size ya Instagram post. So mimi nitaweka pixel 1000 kwa 1000, resolution 300. So nitaandika okay, sports. So nitaweka okay. Jambo la kwanza kabisa tutachukua TV yetu, tutaidrag hapa. Okay. Baada ya kudrag, tutachukua mtu wetu ambaye ndo huyu hapa, tutamchukua tutamleta hapa. Rahisi tu, kwa sababu kama mkubwa tuta control T tutampunguza. Okay. Okay. Kitu kinachofuata hapa tutachukua uwanja, ila kabla ya kuchukua uwanja kuna kitu tutafanya. Naomba tumuhide huyu bwana, afu then control plus kukuza, tutabonyeza L kwenye keyboard kupata hii polygon lasso tool. Tutaanza kuchora. So zoom kidogo ili kuona. Okay. Lengo la kuchora hivi ili kuweka ule uwanja ukae vizuri. So baada ya hapo nita select layer TV, afu uta create new layer. Ukisha create new layer utakuja huku utaweka rangi yoyote, hata black whatever. Ukishaweka hivyo, ukishaweka black unabonyeza alt kwenye keyboard, then unabonyeza backspace, au unakuja una hold up, unachukua paint bucket tool unamwaga. Baada ya hapo control D kwenye keyboard, au unakuja kwenye select deselect. Okay. Baada ya hapo utakuja kwenye hii blur tool, utafuta huko pembeni ili kuonesha kwamba hiyo background imeungana na TV. Okay. Baada ya hapo sasa tutakuja kwenye uwanja wetu hapa, tutachukua tutadrag mpaka hapa. Pia nao umekuwa mkubwa, tuta control T kwenye keyboard then utapunguza. Usisahau kuwa na hold shift kwenye keyboard. So baada ya hapo sasa unabonyeza alt kwenye keyboard, alafu unakuja hapa katikati ya huu uwanja na hii background, I mean hii background ambayo ya TV ambayo tumeianzisha. Kwa ikija tu mshale huu hapa, maana yake hii background inaingia ndani ya hii layer ambayo tulianzisha. Kwa ukiweka hivi, ukibonyeza tunaingia ndani moja kwa moja. So baada ya hapo kinachofuata tunaweka blur huku pembeni kuweka giza giza fulani kuonesha uhalisia zaidi. So kinachofuata uta create new layer tena. Kisha create new layer, then utakuja utabonyeza alt kwenye keyboard, utabonyeza hapa katikati.
Chukua brush tool hii hapa, opacity tuache 26, tutaangalia color black. Baada ya hapo sasa zoom, utaanza kupaka pembeni. Okay, punguza opacity kidogo. Yeah. Oh. Kitu kinachofuata sasa, utamchukua bwana huko mwenye mpira wake, utamresize kidogo. Kisha mresize kidogo. Huyu bwana ilikuwa ni background kwa mimi nimeshamkata na swala kukata tushafundisha, kwa siwezi kuwa narudia rudia kila mara kuokoa muda. So baada ya kumkata ndo unaweza ukamfanyia kitu. Turudi huko sasa. Basi ili kuonesha kwamba unaona hapo kwenye hii picha halisi ni kwamba nimeweka kivuli fulani hichi hapa. So cha kufanya, utachukua brush kwanza, utabonyeza layer hii hapa, then uta create new layer, utaishusha chini ya huyu bwana. So utabonyeza B kwenye keyboard kupata brush tool. Baada ya hapo utapunguza size kwa kubonyeza mabano kwenye keyboard baada ya herufi P. Baada ya hapo utaanza kuchora. Tuongeze kidogo opacity, okay, yeah, something like that, kupata kitu kama hichi. So baada ya kuwa tumechora kitu kama hicho, unakuja kwenye unabonyeza E kwenye keyboard kupata eraser tool. Kwa lengo langu ni kufuta huko pembeni. So utapunguza opacity pia kidogo, then utaanza kufuta kuweka uhalisia. Kitu kingine kinachofuata, huyu bwana utamduplicate, Control J kwenye keyboard. Ukishamduplicate unakuja hapa katikati, unabonyeza control kwenye keyboard, then unakuja hapa katikati, kisha kuja tu alama selection, una left click hapa katikati. Baada ya hapo anakuwa ameselect. So akishakuwa hivyo, unachukua hii rangi nyeusi hapa. Kwa hiyo utakuja kwenye paint bucket tool, utamwaga hapa. Kwa hiyo unaweza kumwaga hivi au ukabonyeza alt kwenye keyboard, then ukabonyeza backspace, Control D kudeselect. Ukishamaliza ile kitu, una Control T kwenye keyboard. Ukisha Control T kwenye keyboard, una right click, unabonyeza distort. Okay, ukishabonyeza distort sasa unamshusha huyu bwana chini kwa staili hii hapa. Lengo la kufanya hivi ni kuweka kivuli cha huyu bwana ili ionekane kweli huyu bwana akatokea humu ndani. Baada ya hapo utamshusha chini kwenye layer, atakuja chini, lakini bado naona hajafika. Kwa hiyo uta control T kwenye keyboard, then unaweza ku hold control kwenye keyboard alafu ukawa una drag kwa chini, au ukatumia distort kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza. Okay,